Leo ni siku ya furaha, tumesema toka asubuhi. Mwambie jirani yako leo ni siku ya furaha. Imeandikwa mstari wa 14. Zaburi 118 mstari wa ngapi? Zaburi 118 mstari wa ngapi? Inasemaje? Leo ni siku aliyoifanya Bwana. Mpigie Yesu makofi. Nilikuwa nakuomba uchukue daftari lako na ninakuomba uchukue Biblia yako takatifu tunapokwenda kula chakula cha kiroho. Ninakusihi sana unipe dakika chache, masikio yako yawe mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Naomba uwe mwangalifu sana. Ninaomba tu umekaa karibu na jirani yako, ninaomba vitu vyako vitunze mwenyewe, usimwachie jirani yako wala usimwamini mtu. Vitunze vitu vyako mwenyewe. Amena, amena. Ninatoa angalizo hilo ili uwe mwangalifu. Ninaomba ubebe Biblia yako tafadhali, chukua daftari lako. Katika siku zote ambazo umewahi kusikiliza, leo nimetumwa nilete neno hili kwako kwa jina la Yesu. Nimetumwa, naomba tu uwe makini na usikilize kwa makini, maana Yesu anakupenda, maana Yesu anakuletea neno kwa sababu wewe amekupenda. Mpigie Yesu makofi. Nilikuwa naomba sana twende kwenye Yohana 3 na mstari wa 16. Naomba uwe makini, simu yako inaweza ukaiweka kwenye sauti ndogo au silent kidogo. Naomba sana usikie neno la Mungu kwa muda mchache. Yohana 3 na mstari wa 16. Imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Naomba urudie nyuma yangu kidogo, sema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee. Ili kila mwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Aha. Mungu, hebu inua uso wako niangalie tafadhali. Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kwa huyo kila mwaminie awe na uzima na uzima wa milele. Kumbe kutoa kuna gharama. Hebu mwambie jirani yako kutoa kuna gharama. Mwambie tena kutoa kuna gharama. Lazima ukubali kupambana sehemu ya kutoa. Rudia tena, lazima ukubali kupambana na vita ya kutoa. Angalia, Mungu aliupenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu akaamua kumtoa mwanaye wa pekee. Akamtoa. Nimekwambia kutoa kuna gharama. Nisikilize vizuri. Na ninaomba sana Mungu akusaidie. Ni kwa namna gani Mungu alitupenda akamtoa mwanaye wa pekee? Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa kiasi gani? Somo letu linaitwa kutoa ni vita. Kutoa ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kutoa ni vita.
Ninapoinuka kufundisha kutoa, huwa nawaza mara mbili mbili sana na huwa naishiwa nguvu, lakini kwa sababu ni agizo la Mungu ninashindwa namna ya kulikataa. Nimepingana na hili somo wiki nzima, sipendi kufundisha hili somo, lakini Mungu anataka kila mmoja uipate haki yako. Mungu anasema vilio vimekuwa vingi kwa watoto wake kwa sababu kuna mambo hawabarikiwi. Vilio, usifikiri utalia kabisa, ni yale maneno unayoyatoa, unamlalamikia Mungu. Unapomlalamikia Mungu analeta sababu kwa makuhani aliyowatuma. Kutoa kuna vita, kutoa kuna shida kwenye kutoa, lakini mwanzilishi wa kutoa ni Mungu aliye hai. Alikuonyesha mfano kwamba akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, alimtoa ili kila mwaminie. Kutoa kuna gharama, akamtoa ili kila anayemwamini awe na uzima wa milele. Mimi nawaza tu kikawaida, mwambie jirani yako, Mungu alipenda ulimwengu, Mungu alikupenda wewe, akamtoa mwanaye wa pekee. Hebu muulize jirani yako, unampenda Mungu? Nilipokuwa nimelala leo nikaota ndoto. Nilipoota ndoto nikaambiwa kwenye ndoto kwamba kanisa zima ungeliambia hakuna sadaka wala zaka, ningefurahi sana. Ni nani ambaye hapendi kutoa sadaka na zaka? Mfano leo Mungu angefika akasema hakuna zaka, hakuna sadaka, ni nani angefurahi? Ni nani angeshangilia? Umeambiwa hakuna zaka, umeambiwa hakuna sadaka. Kwa mawazo yako wewe ungesemaje kama Mungu anatoa amekuhurumia amekusamehe zaka na sadaka? Mawazo yako ungesemaje?
Baba, kwa mawazo yangu
Ungefurahi au ungechukia?
ningehuzunika kwa sababu chanzo cha baraka kiko kwenye kutoa siku zote.
Mungu akubariki. Nilikuwa naomba Mungu angesema leo tunatoa zaka, Mungu angesema leo anatoa kabisa sadaka ya aina yoyote, wewe ungesemaje? Kama Mungu ameamua kutoka moyoni mwako, usimfuate mtu, yani wewe moyoni mwako, ehe, unaonaje? Tutoe zaka, tutoe na sadaka, zitoke kabisa, tuingie na kutoka tu. Una mawazo gani?
Ningehuzunika kwa sababu zaka ni kila kitu, ndio faida.
Mungu akubariki. Tumpigie Yesu makofi. Nilikuwa naomba niseme jambo moja ambalo nimeona. Kuna watu wako hapa, Mungu angetoa eneo la zaka wangefurahi. Kuna watu wako hapa, Mungu angetoa eneo la sadaka wangeshangilia na kufanya sherehe. Wako hapa hapa. Ninaomba nikwambie leo, kama Mungu ni mwanzilishi wa kutoa na akamtoa mwanaye wa pekee, ninaomba kukwambia leo, siku akitoa, akiamua Mungu kwamba usitoe zaka, usitoe na sadaka, kuna baraka hutaziona kwenye maisha yako, hutaziona kwa sababu Mungu aliweka sheria yake. Ili uweze kubarikiwa lazima utoe, na kutoa ni moyo wako, kwa sababu unapotoa umejitoa kutoka moyoni. Kitu unachokipenda lazima ukigharimikie. Jambo lolote unalolipenda, kitu unachokipenda lazima ugharimikie.
Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie awe na uzima, uzima wa milele. Aliupenda ulimwengu, alimpenda mwanadamu akajitoa. Mimi ninajaribu kuangalia. Hebu muulize jirani yako, unampenda Mungu? Muulize tena, unampenda Yesu? Amekujibuje? Amekujibuje? Ndugu zangu, nikwambie kitu. Kama unampenda mama yuko kijijini, utalipa nauli, utagharimika kwenda kumsalimia. Kuna watu wako hapa, anampenda mchumba, lakini mchumba yuko Tanga. Ataaga ile siku ya Ijumaa mapema mapema kazini, atakwenda Tanga, atarudi Jumapili jioni jioni. Ile gharama ya upendo. Kama umenielewa piga makofi. Kuna watu, nilisema asubuhi, Manchester ikiwa inacheza haujawahi kuiona, yani hakuna mtu anayekujua wewe Mtanzania uliyeko huku Makonde huku kwamba kuna Manchester, lakini wewe unaijua, yani mpaka unajua na majina ya wachezaji ndani ya timu. Leo Manchester inacheza saa 8 usiku, yani kwa gharama, na kesho unatakiwa kuongoza kikao kazini, lakini Manchester inacheza saa 8. Yaani utakwenda kuiangalia kuanzia saa 8 na hautalala, na bahati mbaya hata TV ya kwako haionyeshi Manchester, utakwenda kwa jirani, na kuanzia saa 8 ile usiku utasimama kwa mguu mmoja unaangalia mpaka mpira utakwisha, kwa sababu ya kuipenda Manchester. Upendo una gharama. Yaani kuna siku nilikutana na watu saa 8 usiku nikauliza, hawa kulikuwa na nini leo? Ah, ni mchezo mpira. Wanatoka mpira saa 8:30. Ile upendo uko moyoni, yani anapenda. Wanadamu tumepungukiwa. Wanadamu tumepungukiwa upendo kwa Mungu. Mungu anasema humpendi kama unavyoipenda Manchester. Mungu anasema humpendi kama unavyoipenda Simba na Yanga. Yaani mtu yuko lazi kwa sababu Manchester inacheza saa 8, atatafuta sababu kesho asiende kazini ili aiangalie Manchester. Mwambie aje kanisani. Yaani bibi alikuwa anaumwa sana, nimempeleka hospitali. Yaani wakati natoka nyumbani ghafla mama mkwe na baba mkwe wakaja, nikaona niongee nao kwanza. Mimi mume wangu mara nyingi Jumapili anakuwa yuko nyumbani, niliona nibaki nimpikie. Ndugu zangu katika Kristo, baraka zina gharama. Jitoe mbele za Mungu ili naye ayabariki maisha yako. Mpigie Yesu makofi. Kama Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, kwa nini wewe hutaki kujitoa mbele za Mungu? Kwa nini wewe hutaki kumpenda Mungu kama alivyokupenda akakuletea mtoto wake? Ni nini kinachokuzuia? Nimeshakusogeza, ninakuja penyewe kwenye 18. Ndugu zangu, Mungu anaagiza na Mungu anasema. Kumbukumbu la Torati 14 na mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 14 na mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 14 na mstari wa 22. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Ehe. Tusome, mbona hausomi? Kumbukumbu la Torati Nimesema 14:22. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Ehe. Hapo hapo tu uishie kwenye point. 1, 2, 3. Basi rudia tena, usiache kutoa zaka fungu la kumi katika maongeo yote. Basi inatosha hapo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usiache kutoa zaka wala fungu la kumi. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Mwanzilishi wa kutoa ni yeye. Na wewe amesema usiache kutoa zaka kila jambo unalolipata. Hebu nyosha mkono kama umeelewa. Hakuna sehemu tuliyofungwa, ni sehemu ya fungu la kumi. Na ndio maana nimesema, nimelazimishwa wiki nzima, nimekataa kabisa. Nasema mbele ya madhabahu, nilikuwa napinga nisifundishe. Mungu ameniambia nikwambie. Ndugu zangu, anasema Mungu anataka kujibu malalamiko yako ulio nayo. Anataka Mungu akuponye ugonjwa ulio nao. Mungu anataka upate kazi kwa sababu ameisikia sauti yako. Lakini Mungu analalamika, anasema amenituma nije nikwambie, anataka kukubariki uweze kuolewa. Anataka kukubariki biashara yako iendelee vizuri. Anataka kukubariki uweze kujenga, uweze kununua kiwanja. Lakini Mungu anasema mimi ni mwanzilishi wa kutoa, lakini yeye hataki kutoa, na kutoa zaka ni amri niliyoiweka mimi. Watu wengi hatutoi zaka, hatutoi fungu la kumi, na bahati mbaya sana mwanzilishi wa kutoa ni yeye, nimekusomea, lakini anasema kwa nini? Na amekwambia kwenye Kumbukumbu la Torati 14:22, usiache kutoa zaka na fungu la kumi. Hebu mwangalie jirani yako kwa hasira, mwambie usiache. Rudia tena, mwambie usiache. Mwambie mara ya mwisho, usiache kutoa fungu la kumi na zaka. Mungu anasema usiache. Kutoa kuna gharama. Kutoa ni kazi ya ziada. Mungu amenituma nikwambie, alikubariki akakujaribu kukupa milioni 1. Amejaribu kukupa milioni 1 akakwambia nitolee sasa fungu la kumi 100,000. Yaani hujalala usiku kucha unaikumbuka ile laki. Yaani nitoe katika hii milioni, nitoe yaani 100,000, nibakize 900,000. Mbona mahesabu hayaendi? Mbona hii 900,000 haijakamilika? Na umeambiwa utoe kikumi tu, utoe 10 katika ulichokipata. Ungeambiwa utoe 90 alizokuachia ili 10 yeye ingekuwaje? Usingeingia hata kanisani. Pige Yesu makofi. Umeambiwa toa 10 tu. Na Mungu huwa anajaribu, yani anakuletea milioni 5. Anataka kuangalia, kuna watu wana roho za uchoyo, hakuna. Yaani kuna roho ya uchoyo. Mungu anakuangalia, anaona huyu je. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwenye kidogo na utakuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Piga Yesu makofi.
Haujaanza wewe, Mungu alianza kutoa, na yeye anakupa kitu ili umtolee. Kuna watu Mungu amekupa, lakini umeona wewe ni mjanja, hakuna anayekuona. Umefuta uso wako vizuri kutoka nyumbani na mdomo wako ulikuwa umepitisha na kitambaa, umekauka vizuri kabisa, lakini juzi Mungu amekupa milioni 100. Hautoi sawasawa na Mungu alivyokupa, na jicho limekutoka kweli kweli, una wasiwasi. Sio, piga makofi leo, kunywa kabisa hii kulola kwini, kunywa ili kulola kwini ikuponye.